Niwaombe sana ndugu zanguni, swala la kupanda mti kwa heshima ya Mama Samia ni moja, lakini swala la kutunza mti ni lingine. Tuwaombe sana shule yetu hapa, tuhakikishe hapa tumepanda miti 500. Tungependa tukija mwaka ujao tukute miti hii 500 imeendelea kustawi, na kweli miti hii ikistawi hatutaona hata mabati ya shule hii. Lakini tunajua uoteshaji wa miti katika maeneo yetu na hata katika miji, moja ya kikwazo kikubwa cha utunzaji wake ni mifugo. Watu tunaswaga mifugo au tunalisha mifugo katika maeneo yetu, hasa haya ya miji. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa maelekezo na nikuombe sana sana Mheshimiwa DC, na hapa natoa maelekezo ya kuzingatiwa kwamba kwa kweli mifugo yote itakayoonekana inalishwa katika maeneo haya ya miji na hasa maeneo ambayo tumeotesha miti hii, hatua kali zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuikamata mifugo hiyo. Jana nilikuwa napita pita, nimeona mbuzi, nimeona kondoo, nimeona kwenye mji hakuna maeneo ya kulisha ng'ombe, mbuzi wala kondoo.
Furahi sana kushiriki kwenye kampeni hii ya upandaji miti na kumwenzi pia mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutimiza miaka yake ya kuzaliwa. Mimi hapa kama mkazi wa Ngokolo najivunia maendeleo mengi sana ya mama, kwa sababu mama ameupiga mwingi, katutengenezea mazingira safi, hospitali, shule ya wasichana.
Kweli tunashukuru sana kwa kampeni hii ya mti wa mama, na sisi kwetu ni kumbukumbu ya pekee sana katika kuzaliwa hii siku hii maalum kabisa ya kuzaliwa kwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunasema kwamba huu mti wa mama tutautunza kama ambavyo tunampigania mama na kumhakikisha kwamba mama tunampigania na kumlinda. Kwa hiyo miti hii tutailinda na tukiamini kwamba kupitia kampeni hii Shinyanga itaendelea kuwa ya kijani.
Pia tumeletewa miti hapa ambayo shule kama sisi tumejipanga kwa ajili ya kuitunza, ikiwa ni kila mti tutagawia mtoto mmoja mmoja ili aweze kuutunza, lakini tutaweka sheria ambazo hata mifugo haitasogelea maeneo ya shule kwa ajili ya ustawi wa miti yetu hii. Japo mazingira yetu ni magumu sana kimifugo, huwa inaingia ingia, lakini tutaweka utaratibu mzuri ili mifugo isiweze kuingia katika eneo la shule.